Rais mteule Donald Trump alisema angehitaji nchi ambazo ni sehemu ya BRICS, kundi linaloungwa mkono na China na Urusi, na nchi zinazoinukia kiuchumi kujitolea kutotengeneza sarafu mpya au kutozwa ushuru wa 100% wakati wa utawala wake. Wazo kwamba nchi za BRICS zinajaribu kuondoka kwenye dola huku sisi tukisimama na kutazama imekwisha. Tunahitaji ahadi kutoka kwa nchi hizi kwamba hazitaunda sarafu mpya ya BRICS wala hazitarudisha sarafu nyingine yoyote kuchukua nafasi ya dola kuu ya Marekani au zitakabiliana na ushuru wa 100% na zitegemee kusema kwa heri kwa kuuza katika uchumi mzuri wa Marekani. Donald Trump alichapisha kwenye Truth Social Jumamosi siku ya jana, Jumamosi alasiri. BRICS ilikuwa imeundwa na Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini tangu mwaka 2011. Mapema mwaka huu Irani, Saudi Arabia, Umoja wa Falme za Kiarabu, Ethiopia na Misri zilijiunga rasmi. Upanuzi wa kwanza katika zaidi ya mwongo mmoja, nchi 34 zimewasilisha onyesho la kutaka kujiunga na kambi ya mataifa makubwa yanayoinukia kiuchumi. Waziri wa mambo ya nje wa Afrika Kusini Naledi Pandor alisema mwezi Februari. Kutumia sarafu ya BRICS na mitandao ya benki nje ya mfumo wa thamani ya dola ya Marekani kunaweza kuruhusu nchi wanachama kama vile Urusi, China na Irani kuvuka vikwazo vya Magharibi, lakini uwezekano wa kupata sarafu mpya huenda ni mdogo kutokana na tofauti za kiuchumi na kijiografia za muungano huo. Kundi hilo linalopanuka ni la thamani kwa China, kwani linatazamia kuunda ushirikiano wa karibu na wahusika wakuu ili kutoa changamoto kwa uongozi wa kimataifa wa Marekani, na pia ni neema kwa Urusi ambayo imeepukwa kiuchumi na kidemokrasia na nchi za Magharibi kufuatia uvamizi wa mwaka 2022 wa nchini Ukraine. Mwaka huu Urusi ilichukua uwenyekiti wa kupokezana wa kundi hilo. Wakati wa mkutano wa kilele cha BRICS mwezi Oktoba, Rais wa Urusi Vladimir Putin na kiongozi wa China Xi Jinping walitaka kuwasilisha ujumbe kwamba nchi za Magharibi zimetengwa duniani na wengi wa kimataifa wa nchi zinaunga mkono jitihada zao za kupinga uongozi wa Marekani duniani. Tishio la hivi punde la kiuchumi la Trump linakuja siku chache baada ya kuahidi ongezeko kubwa la ushuru kwa bidhaa zinazotokea Mexico, Canada na Uchina kuanzia siku ya kwanza ya utawala wake. Hatua hiyo Trump alisema itakuwa ya kulipiza kisasi kwa uhamiaji haramu na uhalifu wa dawa za kulevya kuvuka mipaka. Tangazo hilo Trump alizungumza na rais wa Mexico Claudia kwa mara ya kwanza kufuatia tangazo hilo la ushuru, lakini wametoa kauli zinazokinzana kuhusu wito huo. Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau wakati huo huo alisafiri hadi eneo la Trump la Mar-a-Lago huko Florida nchini Marekani kukutana na rais huyo. Niko na Masai hapa, tutalitazama hili kwa uzuri zaidi. Masai, wakati wa mkutano wa BRICS miezi michache iliyopita, rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na wanachama walipendekeza kwamba wataunda sarafu moja ambayo itakuwa inatumika ili kuweza kuipiku dola ya Marekani. Sasa Donald Trump ameingia madarakani, ametishia kwamba yeyote ambaye ataungana kutengeneza hii sarafu ya BRICS atakutana na ushuru wa 100%. Hii inamaanisha nini?
Hizi ndo maana tulikuwa tunasema kwamba kwa maisha ya watu kama wenzetu huko mbele, yani duniani, tutambue hata Marekani yeye mwenyewe kupambania dola yake ilipambania kwa sababu ilikuwa Uingereza ilikuwa juu. Ilikuwa hela yake ilikuwa juu, lakini wakapambana ili dola iheshimike duniani. Kwa sasa hali ilivyo kwenye mataifa mengine ni kwamba ndio maana hata sasa hivi tulisema wiki iliyopita ile kwamba inaweza ikatokea vita kuu vya dunia, lakini yote ya yote watu wanataka wafanye biashara, watu wanataka vitu vyao viwe juu. Tunasema Urusi kwa mfano kama sasa hivi wao Vladimir Putin anavyosema kwamba anataka wao watengeneze sarafu ambayo itakuwa ya kwao. Ni kwa kiasi gani unaenda kuiona sasa kwamba Kuna namna ambavyo inatengenezwa. Sasa huwezi tu ukataka kufanya kitu chako kiwe juu bila kutegemea vitu ambavyo vinatokea sasa hivi. Kwa maana vita, kwa nini zinaimarisha uchumi wa wenzetu? Hivi vita ambavyo tunaviona havina faida kwetu sisi, vina hasara kubwa, lakini vina faida kwa wenzetu, kwa sababu kwanza hela zao zinakuwa na thamani, lakini pia vitu vikishaadimika ni lazima utanunua, na kuna kimoja kitakao kipaumbele. Kwa hiyo mimi nikishasema kwamba kwangu mimi dola sikiitaki, yaani kwa maana ili wewe upate ni lazima utumie pesa za nchi yangu kuipata kitu fulani unachokitaka. Kwa hiyo ile hela yako ikianza kupromotiwa na ndo faida yani ndo gharama inazidi kupanda. Kwa hiyo thamani yake inapanda, inakuwa kubwa. Lakini ukija sasa kwenye mataifa kama Marekani, Marekani inatoa tu vitisho, lakini kwa sababu dola ilikuwa juu. Lakini tuangalie hata wakati mwingine ikitokea kama hizi machafuko, dola inayumba. Na dola yenyewe imekuwa pia sio, yani kuna kupanda na kushuka. Baada ya masaa kadhaa, ukienda sasa hivi tu kuangalia online dola inavyocheza. Yaani kuna muda ambao dola inashuka sana, kuna dola inapanda. Kuna muda inashuka sana, kuna muda inapanda sana. Inapanda na inashuka kwa sababu gani? Kuna kipindi ambacho dunia ikiwa imetulia, dola inashuka. Dunia ikiwa ina changamoto, dola inapanda. Kwa hiyo ukiangalia kuna mataifa mengine, kwa mfano ukiona Israeli inapigana, ukienda huko dola iko juu sana kwa sababu hamna kinachofanyika. Kwa hiyo hata kuipata tu kuifanya hiyo biashara inakuta dola iko juu sana. Kwa sasa ukikuta dunia imepoa, dola inakuja kwenye rengi nzuri. Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna mataifa mpaka sasa hivi hapo inacheza dola hapo katikati hivi inapanda, kuna muda Irani iko juu sijui nini. Kuna mataifa ambayo hela zao zinaendelea kupik. Mshanielewa eh? Na kuna mataifa ambayo haijawahi wao kuyumba, kwa maana dola bado iko chini ya. Yaani chini ya.
Okay, sawa.
Kwa hiyo sasa hivi Marekani yeye kwa Trump kusema hivyo ni sawa kwake. Hatujui kinachokuja kutokea baadaye yeye sasa kukaimu madaraka rasmi, kwa sababu mpaka sasa hivi yuko nje anasuka timu yake. Na ndio maana ukiona hata timu anayeendelea kuisuka ni timu ambayo iko sana kwenye digital, kwenye platform nini.
Yes.
Ukiangalia huyu amemchukua huyu, yeye hakudili tena na wale watu ambao tunasema wana uzoefu ndani ya siasa au ndani ya serikali sana. Waliwachukua watu pembeni kabisa ambao walikuwa wako nje ya serikali, akawajumuisha kwenye uongozi wake sasa ambao anaenda kuianza rasmi.
Okay, sawa. Tishio hili linaonekana ni tishio la ukali kwa Donald Trump kwa sababu kusema kwamba nchi ambazo zitakubali, sawa, zitakubali kuungana na China na Urusi kuweza zitatozwa kwa 100%.
Kuungana na wale
Hii imemwogopesha Trump kwa namna nyingine, na ndio maana akaamua kuja na hii kitu kusema kwamba ikiwa kuna taifa litajaribu kuungana na hawa basi litakutana na wakati mgumu zaidi. Natamani kujua kwamba hii imempa hofu Donald Trump kwa kiasi gani?
sababu ya teknolojia inavyokuwa. Lakini siamini kwamba maneno yawezekana ni maneno yake, hatuwezi kukataa kwa sababu ndo wazo lake. Lakini siamini kati ya mataifa haya mawili, yani kati ya taifa la China na Urusi. Ujue sasa hivi ukiangalia kwenye uchumi wa dunia, haya mataifa mawili yako juu sana.
Yes.
Yako juu sana mno. Japo Marekani bado ina ile nguvu kidunia. Ila je, hiyo nguvu inaendelea kumaintain kwa muda gani? Ndio issue sasa hivi ambao watu wanakuja kuangalia, kwa sababu ukiangalia hata Trump mwenyewe sasa hivi atataka kutrendi anaporejea madarakani, kwa sababu tukumbuke alishika muhula mmoja, muhula wa pili akakaa nje, kwa maana akaja rais mwingine, na wakati huo huo skendo zikaanza kumwandama. Yaani akiwa nje ya uwanja wa siasa aliandamwa na skendo nyingi. Kwa hiyo anaporudi pia tutegemee kuna vitu naye pia atakuja kuzitengeneza ili zishutue ulimwengu kumwangalia tena kwa jicho la pili kwamba it's okay, yupo amerudi na anafanya nini. Kwa hiyo hizi zinaweza zikawa ni kauli na zinaweza zikawa za ukweli, kwa sababu kuitishia tu mabara mengine ni lazima uwe na kitu ambacho unakuja nacho kipya. Kwa hiyo yawezekana yeye ametamka kwa kumaanisha, lakini pia yawezekana amekuja kwa lengo ya siasa ili kuiboost ile namna ambavyo anarudi sasa madarakani kukaa tena kwenye kiti cha urais.